Ikiwa imepita sasa muda mrefu tangu Noorah hajaonekana stejini, na ameonekana kwa mara ya kwanza katika steji ya kumbukumbu ya Mangwair tarehe 28 Mei, ambayo wameipa jina la Mangwair Day Tabasamu kwa Mama. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu tufanye naye mahojiano na aseme kwa sasa muziki ameweka pembeni, anajihusisha na mambo mengine. Na alivyoshuka stejini tumezungumza naye kuhusiana na yeye kuamua kurudi kwenye muziki.
Mimi napenda mziki, nadhani hicho kitu nimekiongea siku chache zilizopita. Napenda sana mziki na ninapokuwa naufanya ambao watu wanaupenda na wanafurahia kama hivyo, na enjoy sana.
Wamemwona Noorah kama mpya kabisa kwenye mziki, walimmiss kwa muda mrefu. Hili alikuvuta tena kurudi kwenye mziki?
Mimi sijui niseme kitu gani. Mimi mziki sijaacha. Labda nieleweke vizuri, sijaacha mziki mimi. Sijawahi kusema kwamba nimeacha mziki, sifanyi mziki, sifanyi tena mziki. Kauli yangu ni kwamba nimepumzika kidogo. Kuna mambo nayaweka vizuri, kuna mambo nayaangalia yakae vizuri. Kwa sababu kama ninafanya mziki sasa hivi, inabidi uwe maisha yangu jumla. Sio kufanya afu baadaye natulia, kufanya natulia. Kama nafanya ndo maisha yangu jumla. Kama kina Uncle Snoop, kina nani hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo inabidi kuangalia kwanza mazingira, je, yanaruhusu? Nikiona mazingira yanaruhusu fresh.
Matamasha mengi sana yamepita hapa katikati, lakini haukuweza kuingia. Leo show ya kumwenzi Mangwair umesimama jukwani na umefanya vizuri. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kwanza labda niweke sawa kitu kimoja. Mimi sijawahi kuitwa kwenye tamasha nikakataa. Sijawahi. Labda inawezekana ni taarifa ambazo haziko sahihi zinasambaa tu, lakini sijawahi kuitwa kwenye show nikakataa. Lakini leo kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo, labda jambo moja niliweke wazi tu kabisa kwa mapana zaidi. Ili wazo lilikuwa ni la kwangu mimi mwenyewe, nimeliongea sana miaka kama miwili mitatu iliyopita, likawa naona lipokelewi kihivyo. Lakini mwaka huu nashukuru nilipata wadau kama La Patrona hapa na wadau wengine, media nyingi zilizotusupport na wadau wengine waliotoa pesa zao mfukoni kusupport, likafanikiwa. Napenda kifanyike kitu kama hiki ili kuwepo na utamaduni sahihi wa kumwenzi mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, lakini nyuma kaacha kazi zinazonufaisha watu. Umenielewa? Ili wale walioacha nyuma wanao wanufaike. Umeona? Sio watu wanakaa wananufaika, wanasikiliza tu miziki alafu hakuna kitu. Umeona? Sisi mfumo ndio haujakaa vizuri. Mfumo wetu Tanzania hauko vizuri kihivyo, lakini inabidi tupambanie tubadilishe. Inatuuma sana tunapoona Nigeria mtu anatoa wimbo mmoja tu, wimbo mmoja tu kihit, anatoa bonge moja la mansion, anajenga bonge moja la mansion, anaishi dream life kwa wimbo mmoja tu. Sisi huku mtu tunatoa albums nini vitu kibao, struggle nyingi, lakini bado unakuwa bado ni struggling artist. Kwa hiyo mfumo inabidi tuubadilishe wenyewe. Umeona? Kwa hiyo mawazo haya nimeyajenga, nimekaa na wadau, tumeshirikiana mpaka tumelifanikisha hili ili kutengeneza utamaduni mwingine tofauti wa kuwaenzi wale waliotangulia mbele ya haki. Isiwe tu kama inavyofanywa kila miaka, kupiga tu nyimbo, kupiga nyimbo alafu basi. Je, wale walioachwa nyuma wananufaika nini? Kwa hiyo ni katika kutengeneza utamaduni tofauti, ndio maana nimeweka nguvu yangu nyingi sana humu mpaka hili jambo limefanikiwa, mpaka limefika hapa. Na namshukuru Mungu, watu wote walio support wote na wasanii wenzangu, kwa kifupi, yani watu ni kama wamejitolea tu. Yaani huwezi sema kwamba kuna mtu umemlipa, kwa sababu vitu vingine ni vya kawaida mno. Ni sawa na kama mtu zile zilikuwa ni gharama zako tu za uendeshaji. Umeona? Kwa hiyo wasanii wote walio support, watu walio sponsor wote, nashukuru sana kwa sababu wazo nililokuwa nalihangaikia wamelifanikisha na limefanikiwa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa kwamba ilikuwa ni katika kutengeneza tamaduni tofauti, different tradition kabisa, ili Watanzania nao tuelewe kwamba hizi ni kazi, huu mziki ni kazi. Sio tu ile mtu anakuambia bwana ungetoa ngoma mbili au ngoma tatu bwana tukakusikia tena. Hii ni kazi, mimi inabidi niifanye kama kazi, na tuliokwisha fanya tumeifanya kama kazi. Kwa hiyo ipewe heshima ya kazi. Ndio maana hadi sasa hivi tuna wizara kabisa. Umeona? Wizara ya sanaa. Kwa ndo vitu kama hivyo bro.
Tunamsubiri Noorah kwa upya tena kwenye mziki.
Mfumo wangu ukikaa sawa. Mfumo wangu ukikaa sawa haina noma. Mimi mtaniona kwa sana tu. Mziki mimi naupenda yani, siwezi kudanganya, naupenda sana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni msanii na ni msanii katika industry kwa muda mrefu sana. Sawa? Ninajua politics na science za mziki. Nazijua vizuri sana. Hadi leo bado nazipata ule uhalisia naupata. Umeona? So bado nikiangalia naona kwamba The politics namna zilivyokaa, science iko vizuri ya mziki, iko vizuri sana, yani namna wasanii wanavyofanya kazi na nini, kwa sababu hiyo ndio science ya mziki. Umeona, talents and ability and creativity na kila kitu, hiyo ndio science ya mziki. Umeona, iko vizuri. Ila shida iko tu kwenye hiyo politics za mziki ambazo zinatengeneza biashara ya mziki. Bado mfumo wake hauko sawa. Umenielewa? Bado hauko sawa. Yaani bado kuna mwegemeo fulani umekaa engo moja zaidi. Wakati ilitakiwa kama mifumo mingine, kama nilivyokutolea mfano wa Nigeria ilivyokaa. Hivyo yani kuna, kwa sababu mfumo uko vizuri, vitu vinakuwa hata mtu tumii nguvu nyingi sana kuja kupata kile unachostahili kupata. Lakini Bongo bado mtu anatumia nguvu nyingi sana sana kupata unachotaka kukipata. Wakati ni mtu umefanya kazi nzuri, kazi inapendwa na watu wengi, yani si kama unanielewa. Kwa bado mfumo haujakaa vizuri. Ndio maana angalia wasanii wote wenye mafanikio kwenye industry hii hapa, wana kitu cha pembeni ambacho ndio kinawapa maisha. Mziki unakuwa ni kama the supporting sijui nisemeje, energy ya kuweza kufikisha kile kitu chake katika ukubwa wa biashara yake.